Yes, ni wiki moja sasa imepita toka tukuletea exclusive interview na Beatrice ambaye aliweza kucomment kwenye page ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akiwa amefanya ziara yake akiwa nchi za nje Indonesia kwa ziara za kikazi pia. Baada ya kucomment pale na kumwambia sawa mama, nimekuelewa, lakini naomba wakati unarudi nyumbani unijie na zawadi ya cherehani, na Rais Samia Suluhu Hassan yeye akaweza kumjibu, na mwisho wa siku tuliweza kukusogezea exclusive interview kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea. Sasa rasmi Beatrice ameweza kupokea cherehani 4 ikiwa ni zawadi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kumwahidi kwamba nimekuelewa mwanangu, kwa hiyo usijali, nikirudi nitahakikisha, lakini pia wale wasaidizi wangu nitafanya juu chini waweze kukufikishia zawadi hiyo. Sasa ni rasmi cherehani hizo zimeweza kufika kwenye mikono ya Beatrice na nina video yake pia hapo utaweza kumsikia wakati anashukuru. Lakini ni kwamba tu Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amempa Beatrice Mwalingo kumradhi, cherehani 4, mbili za kushona na mbili za kudariz, akitimiza ahadi aliyomwahidi baada ya Beatrice kucomment kwenye akaunti ya Instagram ya Rais akiomba cherehani na comment yake kujibiwa ama ikajibiwa na rais mwenyewe pamoja na ombi lake kuanza kufanyiwa kazi pamoja wasaidizi wa rais tayari wamezifikisha cherehani hizo Kivule jijini Dar es Salaam, ofisi kwa Beatrice. Baada ya kupokea cherehani hizo, Beatrice amesema nimefurahi sana, sikutarajia nilivyoomba, nilihisi nitapata moja. Nashukuru Mungu ameniingizia zaidi ya nilichoomba au kutarajia. Hii inaniongezea nguvu kuendelea kujitunza zaidi. Sasa nitakuwa na kujituma zaidi. Sasa nitakuwa na jumla cherehani 14. Hizi zitanisaidia sana. Sikuwa na cherehani za kudarizi, nilikuwa naenda kwa wengine. Pia cherehani hizi 4 zimeongeza ajira za watu wengine 4. Niwaambie vijana wenzangu, tusitumie mitandao kumalizia hasira. Kama mtu ana changamoto fulani, iwe sehemu ya kusema nina shida, anaweza asione mhusika, ila anaweza kupitia wengine wakaguswa. Rais ya kujibu comment imesaidia sana kunipa promo za na zaidi kupata wateja tofauti. Natamani sana nimshonee nguo Mheshimiwa Rais, na kama nitapata chance nimpime mwenyewe nimtengenezee nguo, ila kwa leo nampa Mheshimiwa Rais kuku watano kama zawadi kwa kuwa nafuga pia. Beatrice mwenye umri wa miaka 28 aliishia kidato cha tatu kutokana na kukosa mtu wa kuendelea kumlipia ada. Kwa sasa huu ni mwaka wake wa 5 kwenye kazi ya ushonaji. Hayo pia ni moja kati ya kitu ambacho nimeamua kukusogezea. Ni exclusive interview pia, tujikumbushe tu yale ambayo akizungumzia Beatrice, mahojiano tuliofanya naye wakati tumemtembelea ofisini kwake Kivule, Kivule wanaosema Kivule huko jijini Dar
Au bado?
Kiukweli siku ile ile mchana wake kama saa 5 hivi au saa 6, kuna mtu alinipigia simu akaniambia ameagizwa na mama, na mimi nikasikiliza kweli.
es Salaam. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi. Bye bye.
Akaniambia nitaje majina na kokaa na kama na idea ya mashine nimtajie nimtumie, na kweli tulifanya mawasiliano hayo mpaka nikamtajia na sehemu nakopatikana, na jana ile akawa amenirudishia majibu kwamba ashawasiliana na watu wa kule.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli zilikuwa ni simu nyingi toka juzi jana mpaka leo, lakini natumaini hata kama kulikuwa na baadhi ya simu zingine zinakuja za mizaha mingi, lakini bado na 100% zawadi yangu nitaipata.
Je, unatarajia upate zawadi kama zawadi au pesa ununue mwenyewe cherehani?
Sijajua ni lini. Zawadi pia ingekuwa nzuri zaidi.
Cherehani, sio pesa.
Ikitokea wao wameshindwa kwenda au kulingana na kazi zao, naweza nikasema sawa, lakini ningependa zaidi nione mashine.
Kweli. Kwa hilo hapo mimi nimemaliza kuhusiana na mama, labda tuzungumzie tu tumalize, nisikuchoshe sana kwa sababu upo kazini. Target yetu kubwa sana, maana hii ni kampuni sasa, bado inawezekana hatujaisajili ila ni mini sasa imesajiliwa.
Kampuni ndogo imesajiliwa tayari.
Okay, target yetu, yani target kubwa iko wapi?
Target yangu kubwa natamani, yani natamani sana niendelee kuona hiki kitu kinakuwa mara 100 yake zaidi. Ikiwezekana kuwarahisishia Wafanyabiashara hii mambo ya kwenda China kuchukua mizigo, muda mwingine wanaagiza mizigo inakuja sio. Kwa hiyo hiki kitu kikiendelea.